Hey, leo umeamua ututese.
Mm.
Hebu ona mtoto alivyoumbika huyu. Otherwise, how are you?
Tulipanga ile date.
I'm good.
Kumbe ilikuwa kazi rahisi hii.
Nee, ilikuwa kazi rahisi.
So you can see the day has already arrived.
Si ndio?
Sasa tunaenda kama kawaida nilivyokuwa tumeagana Malindi, that is the place.
Si ndio najua.
Tunaenda tunapiga moja mbili hapo sherehe kidogo.
Kwanza kuna jua, eh. Nataka tu soda. Si nakumbuka ulisema utanipea soda.
Unajua tushafika katika mwamba kule bara la nini coast.
Kuna jua sana.
Hodi hapa. Hodi hapa.
Karibu sana mume wangu.
Siku hizi nabisha mlango mara ngapi ndio ufungue?
Nilikuwa naosha vyombo.
Ulikuwa unaosha vyombo.
Eh.
Kwani siku hizi kazi yako tu ni kuosha vyombo, si ndio?
Hapana, nilikuwa nashughulikia mambo mengine hapa pia.
Ah, toka hapa. Na kwanza uko wapi chakula yangu?
Bado nilikuwa namaliza kuosha vyombo ndio nishughulikie chakula.
Ulikuwa unamaliza kuosha vyombo. Gani kazi yako tu ni kuosha, osha, osha, osha tu vyombo.
Hapana, si umejua nimemaliza kuosha vyombo nikaenda kufua manguo pale mume wangu.
Aha. Sasa chakula yangu iko wapi? Nitaka chakula, nitaka kula.
Mama yangu, enda uoge kwanza ndio urudi uchukue basi.
Nataka unaangalia kutoka juu mpaka chini. Nakaa mchafu.
Hapana, nishakuwekea maji haukai mchafu basi.
Ah, nakaa mchafu.
Umejua umetoka kibarua mume wangu.
Nimetoka kibarua ndio nakaa mchafu.
Haukai mchafu.
Nilioga jana usiku, mimi siogi kwanza. Sinuki mimi. Sasa maji yako ndio nimeweka hapa kwa bafu. Mimi siogi mimi. Mimi siogi. Kwanza nataka chakula yangu nitakula.
Sasa hukuacha pesa, mimi sasa nitatoa wapi chakula?
Kwanza hata wewe enda kutafuta kibarua upate shilingi 50 kuja upike chakula.
Si unajua hata nilikuwa nashughulikia vitu vingine hapa mume wangu.
Vitu gani hiyo?
Si nilikuwa naosha vyombo, nipige dasta, nioshe manguo.
Kazi yako ni kuosha kila siku tu kuosha, kuosha, kuosha. Kwani sio kuosha vyombo zako?
Hapana, umejua siwezi kabisa sijafanya vitu za nyumba.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama. Kwanza nikitoka asubuhi nilikwambia chukua virago vyako vyote na utoke nyumbani mwangu. Mimi sikutaki hapa tena.
Mbona?
Sikutaki hapa tena.
Umeshapata mke mwingine?
Hapana, mimi sikutaki nyumbani mwangu tena.
Mbona unitaki?
Sikutaki tu. Nataka tu uchukue virago vyako vyote utoke na uende nyumbani mwangu. Umesikia?
Na mbona ulinikataa kama ulijua unitaki?
Na sitaki tena kukuona. Sikutaki tu. Like, unaona mwanzoni macho yangu yalinidanganya nikakupenda, lakini sasa hivi sikupendi.
Mbona unipendi sasa?
Nataka utoke nyumbani kwangu na uende.
Si basi wewe niwaambie wazazi wangu. Juu nilishakutambulisha nyumbani, sasa unataka niende niwaambie aje?
Kwa sababu utawaambia tu Dodoma amenichoka. Dodoma amenichoka na hakutaki tena, hanitaki tena.
Umejua ni lazima uniambie the reason juu.
Hapana, hakuna cha reason hapa hivi. Mimi sikutaki nyumbani kwangu tena. Sasa nataka tu virago vyako vyote.
Sawa, sawa, nipeleke na vitu zangu nyumbani, uende waambie wazazi wangu kwa nini unanifukuza.
Chukua virago vyako vyote utoke nyumbani kwangu na uende. Hapana, mimi sikutaki tena hapa. Sikutaki hapa tena. Naweza kusaidia?
Niache.
Naweza kusaidia TOKYO, TOKYO, eh.
Niache.
TOKYO, wacha nikusaidie. TOKYO.
Yeah.
Wacha nikusaidie. Yeah. Ndio mimi nakupenda TOKYO. Tangu mwanzo mimi nakupendaga. Kwani sasa usinipende TOKYO?
Kweli?
Eh, mimi nakupendaga sana. Tangu mwanzo.
Mhm.
Eh.
Sasa unaona kama nilivyokuahidi.
Eh.
Tushafika place ndio hii. Huku ndo tunaita Mombasa.
Mm.
Unaona ile iko huko?
Nini ya?
Ile inaitwa mnazi.
Oh, hiyo.
Hii ni mnazi kwa.
Yes, unajua hii ni mara ya kwanza. Nimefurahia kufika hapa.
Kwambia ukiwa na mimi hii mambo inakuwa rahisi. Hii mambo inakuwa rahisi ile.
Nilijua, ndio maana nilikwambia lazima nipange mamangu, ni make sure nimekuja.
Aha. Bana nakupendea hizo akili sasa tena. Unajua sasa tukiwa na wewe huku hivi, maisha sasa inaenda tu inakuwa.
Eh, si unaona? Mm.
Eh?
Mm.
Yenyewe. Sasa hapo unakumbuka kuna ile deal yetu ya gari.
Eh.
Ile BM yenye tulianza ile siku ile.
Hiyo siwezi sahau, hiyo siwezi Sawa.
Hiyo nakupea sasa.
Unajua ilikuwa promise.
Hiyo after hapa, hiyo after hapa tunaenda
He. After hapa, unajua tuko na siku mbili peke yake.
mbi. Ah, hizo ni siku mingi.
Sawa.
Ya, hizo ni siku mingi. Hizo tutakuwa tushapiga shughuli zote hapa. Tumerudi, nimekupea chako.
Mhm.
And that is all. You know I love you.
Eh, ndio maana nakupenda. Eh, nakupenda pia sana.
Ah, mimi
Hizo siku mbili zenye tutakuwa huku
Utakuwa unaishi kama queen. Ushaona maisha ya kuishi kama queen.
huwa najionea tu kwa TV, lakini saa hii nita experience.
Utaishi kama queen, si ndio?
Eh,
Kwanza mi mwenyewe kwanza unaona hivi ndio sina kakitu lakini hesabu zenye nimepiga au huku yani utaishi kama yani life huku utajisikia kwanza hadi ukirudi hizi siku mbili.
mm, tutajisikia. Mm?
Ai, utakuwa like una feel yenyewe huyu jamaa yenyewe alifanya kitu manze.
Amejitolea hata kama hana, si ndio?
Si ndio?
Nita appreciate, I'm just appreciating the small you have.
Yenyewe na kwanza venye like unakuanga like beautiful hivi.
Mhm.
Unaona hadi nakwambia like nakupenda unaona.
Eh, hadi mi nakupenda tu sana.
Hadi like hii life tunataka tusukume tu mpaka mwisho unaona.
Tutamake.
Kwanza hakuna ngori itai kuja kwa life yetu, si ndio?
Hakuna.
Hivyo ndio hadi mimi nataka. Ndio unaona niko na plan na plan napiga mahesabu zangu hivi.
Mm.
Kwa hii siku mbili kwanza nataka tu tupige plani fulani hapa. Like nataka nikubaishie dress ingine hapo kwanza. Ukivaa hivi kwanza utakuwa una enjoy unaona.
Mm. Nitapendeza mno kushinda venye niko, si ndio?
Si ndio? Kwanza venye uko hivi alafu uongeze dress hivi.
Mm.
Ai, walai. Unakuwa mali.
Ino barua yangu ninaiandika ino, lakini yule sijui ni dadake ama sitakuwa ni nani yule, nikimwona nitampatia ino barua, maana hii barua itakuwa nimeielezea sifa kedekede kwa Mungu. Itakuwa vizuri kama nitamuona ino barua nikampatia, maana najutia sana mimi nilifanya makosa sana kumtupa yule mwanamke. Ona sasa ninavyong'ang'ania, inabidi niandike ino barua angalau nione jinsi hali itakavyokuwa. Hamjambo watoto, mwendeleaje?
Njaa. Tuko salama.
Basi mimi nilikuwa naomba msaada wako kwa sababu nimekuwa nikikuona na TOKYO mara kwa mara, na mara nyingi pia naona nyinyi marafiki nyinyi.
Mm.
Mnasoma shule gani nyinyi?
Tunasoma huko Kisii.
Shule gani?
Inaitwa shule ya Gotrote.
God rating.
Eh.
Okay, msome kwa bidii sana.
Mm.
Huyu ni rafiki ya mamangu huyu.
Rafiki ya mamako?
Eh, hujai muona? Ah, huyu ni rafiki ya mamangu.
Na sasa nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Sijui TOKYO yuko nyumbani,
Eh, nilimwacha nyumbani.
alikuwa anafanya nini, labda alikuwa katika hali gani vile,
Ako tu salama, ni venye nilimwacha akishughulikia tu mambo mengine hapo.
mambo mengine.
Za nyumba tu.
Sasa mimi nilikuwa niko na waraka wangu, natumai nikifikisha kwako itakuwa kwa mkono salama. Hiyo utampatia mamako TOKYO barua hii, maana alikuwa nimeiandika mahususi kwa ajili yake, na umpelekee hiyo barua, ataisoma.
Nimpelekee hii.
Kuna ujumbe wangu nimeuandika hapo chini na ye mwenyewe atauelewa. Na kuomba tafadhali usikose kumpelekea hiyo waraka.
Ah, nitamfikishia.
Na sasa nyinyi mnaelekea wapi?
Ah, tunaenda pia tu nyumbani.
Haya, tunapita hivi nyumbani, tunatoka.
Tunatoka shule.
Huwa mnapita katika hii njia,
Eh,
Eh.
basi huwa mkipita msikose kunisalimia basi.
unakuanga hapa kila siku?
Mimi nakuanga hapa
Umewahi muona?
Sijaimuona.
nafanyanga hizi kazi zangu tu kidogo kidogo ya kibarua, na tunapata riziki kidogo kidogo.
Ndio maana nimekuuliza ni nani.
Sasa hapa ndo nakuanga maskani yangu sana hapa.
Eh. Si ni sawa?
Hiyo ni sawa.
Na nyinyi pia mfanye msome kwa bidii.
Sawa.
Hatuna
Msikuwe kama sisi wengine ambao kazi zetu ni za kijungujiko. Tunahitaji nyinyi kama vizazi vijavyo. Sasa
wazazi wa kesho.
Sawa.
wazazi wa kesho. Haya, mwende salama. Usikose kumpelekea.
Ah, nitampea.
Haya.
Bosi, unahisi njaa?
Ya kosti venye iko fiti.
Eh, mi pia niko njaa.
Eh, yeye pia ako njaa.
Mnakuwa njaa nikiwa hapa.
Na si
Ah, kwanza ndio mtu wa soda.
Nairobi yote yangu.
hata ndo huyu
Ah,
Hamjambo jamani,
amefika.
salama sana.
Jambo.
ningependa mnipromoti hata kidogo.
Eh, mi nataka.
Nina bidhaa hapa, naona warembo wako hapa, at least wanaweza.
Gani ni baridi? I think inakaa baridi sana.
Zote ni baridi. Sasa hii hapa tunauza 3,000.
Chukua utakacho tutalipa. Pesa tuko nayo.
Pia unaweza lipia hata kutumia pochi la biashara.
Unataka nini madam?
Mm.
Wa.
Nikupe nambari ulipe.
Hiyo ni gani?
Bibi unatumia pochi, si wewe uko na kadi?
Ba, mimi natumia kadi. Huna ya
Unatumia kadi.
Eh, yeye anatumia kadi.
kuswipe hivi. Lakini si ni hiyo ya pochi ni ya M-Pesa.
Hiyo ya pochi ni ya M-Pesa jamani.
Oh, ungesema ya tunalipa na M-Pesa. Eh, ndugu.
Na kwa nini unaninunulia tu hii pekee?
Inakuwa aje ndugu?
Huku ununuli mama soda. Oh, nisha
Lakini nataka
Ah, buda, tusema hiyo form yani wewe ulisema.
fanya hiyo kitu, fanya hiyo kitu, fanya hiyo kitu.
Jamani, lazima mpromote tu
Sawa.
Lazima tu.
Unataka nini kwanza?
mrembo, lazima mpromote tu kidogo.
sialete tu hiyo. Ni baridi?
Ni baridi kabisa, ndio nimetoa friji sasa hivi.
Nataka soda baridi.
Sawa.
Unaona? Alafu hii ndio ile soda kamili. Hii ndio soda kamili.
Hujachanganya na maji?
Ninakwambia hakuna kuchanganya na maji, hakuna.
Hiyo watu wa Mombasa tunawajua nyinyi.
Eh, wanaweza tumia ujanja hawa.
Eh,
Hawa hawa.
Unaona?
unaweza changanya na maji jai chupa.
Hakuna maji.
Si hajanipea
Hujapewa biskuti.
Life huku ni tamu.
na zingine wapea huyo.
Nipe.
Wewe mpatie, mpatie.
Mpatie hizo.
Ngapi?
Si
Hizo tu
Zote.
ni mbili za 2,000 hizo.
mbili. Eh.
Sasa wewe sasa bill zako ni 7,000.
We wachana na bir.
Wachana
Bir ni yangu,
Ni huyu ndiye analipa.
pia
bir ni yangu.
Ni yako.
tunashughulikia.
Mzee, bir ni yangu.
Baby wangu.
Si unajua pesa tuko nazo. Tuna spoiler.
Jamani, mko na pesa.
Jina inatoa gani? Jina hapo.
Jina yako ama yangu?
Yangu, jina yako, jina yako.
Tamu.
Sasa hapo tafuta Jagango kama imetoka.
Inakaa fiti.
Jakango ndo hiyo sasa.
Usikunywe
Jagango.
Aha.
kwanza.
Umepata Jagango?
Ishafika.
Sawa.
Siwezi katalia pesa kidogo hivyo.
Usikunywe kwanza.
Haki mmenipromote vizuri sana.
Eh, karibu karibu.
Nyinyi ni customer wangu. Nimewashukuru sana.
Kwanza hebu onja wewe. Hebu onja.
Shukrani.
Sawa.
Umeisikia?
Asante.
Ni tamu, si ndio?
Asanteni.
Mm.
Mhm. Mm.
Unaenjoy.
Sana.
Mm. Ni tamu.
Nilikuwa nimekuahidi haya mambo tutakuja kuyafanyia hapa.
Mhm. Mm. Nilijua tuwezi disappoint.
Siwezi kudisappoint.
Unaona vile life ni fiti.
Nimefurahia.
Ni tamu.
Kudisappoint aje?
Mm.
Tutoke jiji tukuje hapa ni
Unaona coast.
Unajienjoy tu kidogo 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 kidogo.
kudisappoint huku Mombasa. Oh, unataka kukunywisha.
Hadi tumekuja coast huku.
Mm.
Ungesema hivyo mama.
Unaona vile life tunaenjoy huku.
Mm.
Ni tamu.
Tamu kama wewe.
Kwanza life hii kwanza
Tamu kama wewe.
Nafurahia sana. Mm.
Naweza kunywa kidogo?
Acha nikunywishe.
Tunaenjoy tu, ni kuenjoy tu.
Life imekuwa tamu wewe.
Life ni tamu sana.
Tamu sana.
Kwanza
Mazingira ya huku
ni mazuri yanapendeza.
Hadi natamani tuzitoke.
ni siku mbili tu, usisahau.
But kwa sababu ya shule na mzazi,
Siku mbili kwanza utakuwa una enjoy hizi siku mbili.
Itatubidi.
sababu ya shule na mzazi itabidi.
Kwanza utakuwa una enjoy.
Mm. Mm.
Kesho nina mpango tuende huko kwa beach.
Nakwambia.
Mm.
Kesho lazima tufike kwa beach. Ama tuende leo jioni.
Ah,
Twende kesho turukeruke huko.
hadi matime.
Unajua kesho pia tunaenda nyumbani. Juu mnaenda shule.
Sasa kesho ndio the last day tunafaa kuenjoy sana.
Ama usikie kwa TV watoto waliopotea.
Ah, da.
Watoto gani waliopotea? Si watu wakubwa, watoto.
Watoto waliopotea.
Ah.
Hatuwezi taka vitu kama hizo. Kwa hivyo kesho tunarudi nyumbani.
Right.
Mm.
Si ndio?
But lazima tutaraukia huko beach.
Si ndio?
Beach ndo maana nimeuliza.
Eh, lazima.
Hiyo isiwashtue beach tu. Unajua kurudi nyumbani jiji hadi tunaweza panda helicopter. Si pesa ziko.
Haya.
Si lazima tuende na gari
Mi bora pesa
Ah,
45 minutes you are there.
iko. Ah, mi sina stress.
Morio, hivyo ndio nakuamini, unaona?
Bana, mimi nakwambia siwezi kuangusha.
Kwanza ai,
Hadi nimejua hiyo kitu hadi tusha about. Hakuna kurudi na gari. Gari tunapiga.
tunarudi na ndege
Sasa tutaenda na helicopter.
Tunarudi na tunaenda helicopter.
na helicopter.
Sasa sio inamaanisha tunaweza enda tu beach kesho asubuhi. Juu helicopter si unajua ina
Sio asubuhi, beach hadi saa 11.
si from asubuhi.
By 6 uko kwenu.
Mm.
45 minutes zwa nyumbani.
45 minutes tumefika.
Ndege ni kitu inaenda haraka haraka.
Juu hapa tuko siku mbili, siku mbili.
Siku mbili. We enjoy ourselves.
We enjoying ourselves 2 days.
Yes, that was we planned for.
Mm.
Sasa
Sasa kama ungenikata, ungewahi fika Mombasa.
Obvious singekukataa.
hadi
Ungewahi fika
Eh,
umeona
Mombasa.
Nimeona.
unajua kuna mtu anaweza kukataa wewe.
umefika mahali hujaifika, si ndio?
Hiyo barua umepewa.
Eh?
Si tuisome.
Ah, ah, tunasoma barua ya wenyewe.
Si tunasoma tu.
Hapa. Tusisome, tumfikishie barua kwanza ajue inahusu nini.
Oh. Na ni rafiki ya mamako kiaje? Mjua anakaa weird.
Mi namuonanga tu na mama, sasa sijui ni uhusiano iko kati yao wawili.
Oh.
Eh. Tuko salama.
Tuko salama.
Unakaa poa.
Asante.
Asante. Sinajua tu kama kawaida.
Wewe umeshinda aje huko?
Nimelala.
Umelala?
Hey.
Ungekuwa na kazi ya kufanya huku ndani, huku kazi ni kulala tu mama.
Sasa ilifanya kazi zote.
Mimi nifanye kazi, nyinyi mkae, si ndio? Mimi nifanye kazi, nyinyi mkae.
Si kuna pati yako pia, pati yako pia iko.
Waja, kuna vyombo pale mnafaa kuosha.
Sawa. Alafu Eritrea si kuna kitu ilipewa ubebe.
Tutaosha. Oh, by the way niko na barua yako.
Nani alikupea?
Nilipewa na ule rafiki wako.
Nani huyo?
Anaitwa Moscow, si ndio?
Ah.
Alisema jina kama hiyo.
Eh, alitupea nini barua yako ingine hapa. Alisema tukufikishie usome.
Alikupa? Sasa nataka uchukue hii barua umrudishie, sawa?
Nimrudishie tena?
Rudisha penye ulitoa.
Kwa nini?
Kwa nini?
Sitaki, rudisha.
Mbona?
Hii barua ileta hapa. Nitaenda kuichoma mimi mwenyewe.
Tena tuirudishi?
Hapana, nitaenda kuichoma.
Unaenda kuichoma?
Nitaenda kuichoma mimi mwenyewe.
Kwani kuna nini? Nini inaendelea hapa?
Mbona anataka kuchoma?
Na ni nini inaendelea? Ni kama mamako amekasirika.
He? Mbona amekasirika?
Unatafuta nini?
Eritrea, uliweka wapi kiberiti?
Hey.
Maneno ya wanaume hao mimi siyataki tena.
Mambo gani haya? Na alikuwa serious kumbe.
Next time ukipewa kitu si ati mnanifikishia fikishia tu hapa. Unasikia?
Na shida ni gani?
Ah ah. Maneno sio ya watoto. Unasikia?
Umesikia?
Sitaki kuona maneno.
Na ile pesa alitupea.
Pesa gani?
Si useme.
Pesa gani Eritrea?
Hakutupea pesa.
Alitupea pesa.
Aliwapea pesa, si ndio?
Kuna pesa alitupea.
Huyu mtoto kazi yake ni kudanganya tu. Pesa gani?
Hakunipea pesa yoyote. Huu uliona pesa ulipewa?
Alitupea hadi pesa.
Sema ukweli.
Hatukupewa pesa yoyote.
Wewe.
Mimi sikuona.
Wewe. Mlipewa pesa?
Hatukupewa. Si useme ukweli.
Alitupea pesa.
Hata hiyo pesa sitaki kuiona, mrudishe, sawa? Urudishe hiyo pesa. Unasikia wewe?
Odi. Odi huku. Hamjambo. Odi.
Wataka nini?
Tokyo.
Wataka nini?
Hata salamu kwanza sikiza.
Huyu ndo nani jamani?
Habari yako vipi?
Tulia. Wataka nini?
Itika salamu kwanza tafadhali.
Salamu ya nini?
Salamu ni jambo muhimu, salamu.
Salamu ya nini?
Nitakusalimia ujambo.
Haya, si jambo, wasemaje?
Tokyo, nimerudi.
Umerudi kufanya nini? Umerudi wapi wewe?
Nakuomba unisamehe Tokyo. Nakuomba unisamehe Tokyo.
Nikusamee mbona? Kwanza nani amekuelekeza napoishi?
Yaliyopita si ndio. Yaliyopita si ndio Tokyo yajayo.
Nani amekuelekeza napoishi? Mimi nyumbani.
Katika falsafa yangu ya kichwa nilijua kwamba hapa ndo kwako, kwa sababu falsafa ya kichwa changu na akili yangu jamani.
Falsafa ni nini?
Nakuomba urudishe moyo wako nyuma.
Unataka nini? Nini Hapana, toka.
Najua nimekosea. Na sisi binadamu hatuko sawa, hatujakamilika, hata mikono ukiyaona haiko sawa kama yako na yangu.
Nenda zako. Nenda zako.
Nakuomba tafadhali Tokyo.
Waomba nini?
Nakuomba.
Acha kupiga magoti wewe.
Nakuomba Tokyo tafadhali. Mimi ni binadamu nimekosea, nakuomba please.
Mimi siwezi kusamea na mimi sitaki msamaha.
Naomba nisamehe. Najua ukatili uliniingia, lakini dunia imenichapa.
Toka hapa. Hutoki? Ngoje hapa. Toka hapa. Toka hapa.
Toka hapa. Huyu ndo nani?
Amka, toka.
We kijana amka.
Toka.
Tafadhali Tokyo jamani, mbona
Amka enda.
Simama, toka.
mwanidhalilisha hivi Tokyo jamani?
Mimi sitaki kuona hapa.
Aende huko.
Tokyo.
Toka. Toka.
Anatuharibia siku.
Enda.
Tokyo. Leo hii
Unaniharibia siku na unakasirisha bure wewe. Toka hapa.
nimwagia shombo la samaki. Nakumbuka mzee wangu, mzee Mwakunyinyia kule Amidzi, anabeba na hawa wanawake hawa ni wa kutunzwa.